Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil awwalin wal akhirin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa man ihtada bi hidayati ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu wale wapenzi wa channel hii ya Imamu Mohamed Malina, leo pia nakuletea mada inasema ukiota ndoto hizi hazina maana yoyote. Ndoto hizi hazina maana yoyote, bali ni shetani ndiyo anakudanganya. Ndoto hizi hazina maana yoyote, bali shetani tu anakudanganya. Naleta mada hii kwa sababu watu wengi mimi nawafanyia dua, ima kwa njia ya simu, ima live kabisa nyumbani. Wengi baada ya dua basi inaonekana kabisa kama kuna vitu vinapotea katika ndoto zao, yani ndoto zinapotea. Sasa ndoto zikipotea, wengi sana wamepaniki sana kwamba sasa mbona ndoto sioti tena. Yani mtu ameona kwamba ndoto ndio mafanikio, lakini ni kwa sababu ya watu wanafundisha katika media, ndoto ndio mambo yote, ndoto ndio maisha. Kama una ndoto we una maisha, we umekufa, we umefungwa, umekuwa. Hapana, hapana kabisa. Sisi Uislamu ndio umekamilika bwana. Haya mambo mengine ya kuungaunga tu ambayo kweli mtaaminika, kweli mnafanya jambo jema, lakini sasa hawa ambao mnawafundisha haya, akili yao imevia kwenye mambo hayo, mtakwenda kuulizwa. Nakwambieni kabisa, hakuna ndoto kwamba wewe Muislamu wewe unaweza eti paka uishi kwa ndoto. Wewe unaishi kwa ndoto, wewe nani? Wewe unataka kumuiga Yusufu? Wewe unataka kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wale walikuwa na daraja, sio mimi na wewe. Unasema ndoto ndoto, yaani watu wamefundisha ndoto imekuwa ndoto, mpaka Waislamu nao wamevia mawazo yao. Unamsomea mtu dua, alafu ndoto zikifutika zile, anaona kama kuna kitu muhimu kimetoka katika mwili wake. Hapana. Yaani ukiwa na ndoto hizi, nakwambia hapa sasa hivi, hizo ndoto ni shetani tu anakuotesha. Shetani tu anakuotesha. Naanza ndoto ya kwanza ni kuota vitu vinakuwa. Unaota jambo linakuwa. Wewe una jini tu mwilini, una uchamungu gani? Wewe una uchamungu gani mpaka uweze kuota vitu vinakuwa? Utaona kabisa hauna katika toa ya Allah haupo, katika ibada kwa wakati haupo, adhkari haupo, katika sunna haupo, kuamka usiku haupo, alafu tunaota vitu vinakuwa, wewe nani? Nakwambia hata wale wanaofanya hayo sio wote Mungu anawapa hii kwamba anaweza kuota kitu kikawa. Wanaota vitu vikawa au ni mashetani. Huyu ana shetani kwenye fahamu zake. Ndio unaona unaota msiba unakuwa, unaota hiki kinakuwa, nimeota fulani atakuwa alikuja hapa kweli, mnaona siku amefika. Umeota huyo ni jini tu, jini tu anakuotesha, anakupambia ionekane una kitu kizuri mwilini, lakini hakuna maana yoyote kuota kitu, kuota mambo yanakuwa, dalili ya mtu mwenye jini. Ndio wale tukiwafanyia dua, zile ndoto zikiisha, anaona kama amepoteza kitu muhimu. Huyo jini tu alikuwa kwenye fahamu zako anakuotesha, anakaa kwenye fahamu zako. Utakuja kufundisha dua ya kuondosha mandoto hayo. Unaota kitu kinakuwa, afu unaona na kitu kizuri. Je, ukiota umekufa? Ndio wale mkiota mmekufa, unaanza kubabaika, unaanza kumpigia ushehe wako, huyo sidu mganga wako, mbona nimeota nimekufa? Naomba, anakuambia tuma hela, tutasoma dua, tutafanya uongo mwingi. Watu wanafundishana mambo, yani pesa hii, pesa ni shetani kabisa. Watu watakwenda motoni kwa sababu ya kupamba pamba mambo ili wapate pesa. Na wahusia sana nyinyi ambao pia mmeona media ni sehemu ya kupatia pesa. Muittaqillah wataku yawma turja'una fihi ila Allah, muogopeni Allah na ogopeni siku ambayo mtarejeshwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa duniani pafupi tunaondoka. Unaanza umepandikiza kitu kwenye media, kitu ambacho hakiishi leo dahari, yani kizazi na kizazi watakuwa wanajifunza hayo, na kote wewe umeyaweka hapo kwa ajili ya kutafuta pesa tu. Mtu mmoja juzi juzi namuona anasema kwamba anaulizwa na maandishi kwamba vipi wewe unaonekana wewe una jini labda anakuingiza pesa.
Anasema hiyo siri yangu. Yani siri, yani kuwahamasisha watu onekane kumbe yeye amepata pesa, ana hivyo vitu anavyo. Alafu nyinyi mkimhitajia mumtafute sasa na nyinyi awatengenezee. Hapana. Yaani watu wanatafuta usanii tu, kutafuta pesa, umashuhuri, maarufu, na kweli hela wanazipata. Utaona mtu anakwambia hivi na hivi na hivi na hivi, lakini wewe baadaye ukimtafuta anakwambia tuma sadaka. Sasa angekuwa na hela akwambia tume sadaka. Iwe Waislamu na nyinyi mmepotea, mmedanganywa sana na alafu mnakubali. Lakini nyinyi wadanganyaji muogope Allah. Hizi pesa zina mwisho tu, utazipata leo na utaona Waislamu wameanza kujisusia pesa. Yaani mifumo ile ile ya Nigeria, pesa, pesa, utajiri, utajiri. Watu wanaanza kufanya mambo ya ikhlasi, watu wanakuwa wanahangaika na ndoto na wewe ambaye umeshashughulika na mambo ya ndoto haya, unapiga simu unaambiwa hivi na hivi. Hebu umeshabadilika, umeshakuwa na mabadiliko yoyote? Rudi tu kwenye adhkari. Mtume sallallahu alayhi wasallam atufundisha kila kitu. Ukiamka useme nini? Sawa, ukiamka useme nini juu ya afya yako, juu ya macho yako, juu ya masikio yako, yani juu ya mwili wako. Ni adhkari za asubuhi na jioni hizo. Juu ya mwongozo siku hiyo leo, siku hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akafundisha siku hiyo ukiamka ukifanya hivi Allah atamaliza mambo yako kwa wepesi. Kwa mfano surati Yasin, ukisoma surati Yasin, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mambo yako yote Allah atakufanyia wepesi mambo yako yote ya siku hiyo. Soma surati Waqia. Lakini leo haya watu wafundishe haya, eti watu wanafundisha kuna ndoto, mtu mwingine ndoto nyingine ambayo mtu ukiota ikaonekana ndoto hiyo ndoto ni ya shetani tu anakudanganya, kwa watu wanaokota pesa nyingi. Wewe utakufa maskini. Yaani ukiendekezwa unaota unaokota pesa afu unamtafuta mtu unampigia simu, sasa mimi nimeota naokota pesa, hivi inakuwaje? Alafu hiyo wewe tena anakuomba pesa, alafu kwamba akutengenezee hizo pesa utakuja kuzipata. Hapana. Hao majini tu wanapoteza watu, anakuotesha yeye pesa, alafu yeye anakwambia mpigie simu, piga simu shehe muulize yeye ndoto inamaanisha nini. Hapana, yani ni ushetani tu, hao mashetani wa kijini. Wewe unatakiwa ufanywe dua. Ukifanywa dua wanakwisha hao kwenye fahamu zako wote tena mandoto hayo. Wewe unasema ndoto, unakwenda kwa ndoto, una ucha Mungu gani wewe? Wewe ndoto nani wewe? Allah anakupa ndoto wewe nani wewe? Hapana. Kwa hiyo ndugu zangu, na kuna nimeleta hii makusudi, watu naona wanapotea sana. Wengine wanaota ndoto nyingine za ndoto nyingine ambayo ina maana kuota tu nyoka wa dhahabu. Naona mtu anafundisha kwenye media, ukiota nyoka wa dhahabu, utakuja kupata pesa. Jiulizeni nyinyi ambao mmeshawatafuta mashehe hao au wanawafundisha kwenye media, jiulizeni, mmekwisha pata mafanikio? Tofauti na kusema nitumie sadaka, mimi nitakufanyia hivi. Napigwa simu na watu wanalalamika sana. Itaqillah, mmefanya dhuluma. Yaani muogope Allah. Watu wanapiga simu, watu wako Marekani, watu wako wapi, wanalalamika, watu mmeshachukua hela zao nyingi kwa kuwadanganya. Yote yameandikwa katika vitabu, mtakwenda kuulizwa. Wattaqu yawma turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo mtarejea kwa Allah. Ukiota unaota, unaota nyoka wa dhahabu, huyo ni jini tu kakuotesha. Lakini hao wanakuwa ni majini wale wa kawaida ambao mnakaa nao mnasema mna vitu vizuri vinawalinda. Wewe unalindwaje na jini baada ya kulindwa na Allah? Nani anakuambia jini anaweza kukulinda? Tutakuja kuwafundisha hayo. Jini hana uwezo wa kukulinda wewe na shetani wa aina yoyote. Hawezi. Yaani mjini mchawi anakuja na dawa, tutawafundisha. Jini mchawi anakuja na dawa, jini wa kawaida muwezi. Lazima apishe tu, atolewe, apachuke jini ile. Ndio maana watu wanarogwa. Unarogwa unasema una jini anakulinda. Sasa hao majini wa kawaida kawaida ambao wanaishi na nyinyi bado wadogo wadogo, hao majini hawa ndio wana tabia kukuotesha uone wewe una kitu kizuri. Alafu wanakupa matumaini ya pesa, unaota unaokota pesa, utakufa maskini. Hao hao wanakuambia tutakufanyia dua utapata. Hao hao wanakuomba sadaka, wanapata pesa kwa sadaka zenu. Huo utajiri watu wanajisifia kwenye media ni kwa sadaka zenu. Wanadanganya, wanawapa namba za simu, mnaanza kuwapigia, mnawatumia pesa, akikusanya akikusanya akikusanya, kuta na pesa nyingi, anajisifia utajiri, lakini haya anawafundisha hamna lolote, hamna lolote, nawaambieni kabisa. Kila mmoja ajiulize, yule ambaye ameshashughulika na hao ameshafanikiwa, ima afya yake, ima pesa yake, ameshafanikiwa, kapata utajiri kweli, ameshafanikiwa? Hakuna. Rudini kwenye sunna. Wewe ukitaka pesa rudi kwenye sunna, ufanye juu chini, usomewe dua, usikae na jini, alafu ufanye adhkari, alafu dumu na ibada, alafu fanya kazi za halali, jitume kwenye kazi, Allah atakupa tu. Soma Waqia, Soma Yasini, fanya adhkari mbalimbali za kumtaja Mungu, za kumwomba Mungu akupe. Yani muhimu kabisa vitu kama hivyo. Mtu anakuambia ndoto mara hivi na hivi. Sasa wanaanza watu kuingia wanasema wako majini wanaleta pesa. Majini analeta pesa wapi? Jini anatoa wapi pesa? Allah amesema mwenyewe katika sura Al-Munafiquna, walillahi khazainu samawati wal ardi, ni vya Mwenyezi Mungu, ni hazina za Mungu zilizoko mbinguni na ardhini. Mungu ndio mwenye mali, lakini hizi mali katupa sisi wanadamu ndio tuzimiliki. Majini hawa wanakimbia kuziba tu ili kusudi mwachinjie damu, hawana lolote. Wao ukisoma dua wanakimbia, eti watu wa machimbo nao wanahangaika eti kutafuta waganga, kuchinja mbuzi, kuua ndugu zao. Wakati wao wanasoma dua wale majini wanakimbia, mali unapata kwa urahisi kweli kweli. Tumieni Qur'ani kuwafukuza hawa majini kwenye machimbo, mnapata tu. Mnahangaika we, unahangaika we, mali ni ya Allah. Walillahi khazainu samawati wal ardi, ni vya Mwenyezi Mungu vyote, ni hazina ya Allah vilivyoko mbinguni na ardhini. Sasa nyinyi mnadanganywa, mara kuna majini wanaleta pesa, jini anatoa wapi pesa? Jini akikuletea pesa ameiba. Na waulizeni, jini ana kiwanda za kutengeneza pesa, na waulizeni, sisi wanadamu si ndio tunatengeneza pesa? Jini amezipata wapi? Kama hajaja dukani kwako akaiba, kama hajaenda kwenye hazina yako umetunza akaiba, kama hajafanikiwa kuiba sehemu yoyote, hela anazitoa wapi? Wewe unakula mali haramu. Yaani jini akiwa anakuletea pesa, unakula mali haramu. Ni wale wanapita masokoni wanaiba, wanapita kwenye maduka ambayo wanaweza watu hawasomi dua, wakati wanatunza pesa zile tutakuja kufundisha matumauleta haya. Watu wanakusanya majini wale wanakusanya mapesa yale. Kweli watakuletea, watakuwa wanakupa pesa. Ukiamka unakuta kwenye mto wako kuna pesa, pesa za wizi hizo unakula haramu. Jini ana hela anatoa wapi? Pesa anakuwa nayo mwanadamu, sio jini. Jini anakuwa na pesa anaitoa wapi? Kwa hiyo ndugu zangu, tusifundishe watu mambo haya, tunawapoteza sana. Ndoto, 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 ndoto. Ukiona ndoto za kuota pesa, unaota nyoka sijui wa dhahabu, sijui unaota vitu vinakuwa, hayo ni mandoto ya shetani, ni majini tu hao wanakuotesha. Na wahusia pia wa majini wamuogope Allah, watoke kwenye mili yenu. Ndio mtu akifanywa dua, mandoto yale yanapotea. Jini amekaa kwenye fahamu zako, kila ukilala anakuotesha, afu yeye anakufikirisha, piga simu muulize huyo. Nyinyi mmeshapiga simu sana hizo. Kuna mwingine aliota mama yake sijui anafanya fanya nini, akaingia kwenye manyota hayo, akaangalia watu wamefundisha, akaangalia kuna ukiota mama anakuwa hivi, unakuwa hivi, unakuwa hivi. Akishayasoma hayo kwenye media, alafu jini anamuotesha hayo hayo, mfumo ule anamuotesha, alafu kweli kweli inakuja inakuwa hivyo hivyo. Yaani mtu anaona kabisa hivi, hii hayo ndio sahihi. Hayo mnapoteza muda na kuwa na kuishi maisha ya hofu kila saa. Wewe unatafuta watu wa kufanyia mambo yako, unamwacha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiota ndoto za kutisha unaanza kuhangaika, wakati mwingine majini tu anakuotesha, unahangaika kweli kweli kwa sababu ya kuaminia ndoto, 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 ndoto. Na watu wamefundisha haya na Waislamu sasa wametoka kwenye sunna, wamekimbilia kwenye mandoto, ndoto, ndoto, ndoto. Mtume sallallahu alayhi wasallam hajatufundisha mandoto ndoto haya ya kwenu tu, haya ya kwenu tu haya. Hata kama kuna baadhi ya wanachuoni wamewafundisha mitazamo yao, sio wewe unaacha sunna, unakalia kuhangaika na ndoto. Wewe unaota mtu amekufa unaanza kubaa, unaanza unahangaika. Unaweza kuota wewe mwenyewe umekufa unahangaika kwa sababu ndoto zako ni za ukweli. Wewe una jini tu. Wewe una jini. Kwa hiyo ndugu zangu, ndoto hizi, ukiota ndoto mambo yanakuwa, ukiota unaokota pesa, ukiota nyoka wa dhahabu. Nimeanza na hizo. Huyu ni jini tu anakuharibia, ni jini tu anakuotesha hivyo, na uamini kweli utakuja kuzipata, utazeeka bila kupata pesa. Nakwambia ati acha kabisa mambo haya. Na wengi mmechanjiwa haya mashetani wa kijini, mmechanjiwa na waganga. Mganga anakuchanjia kitu afa anakinuiza kwamba huo unamuotesha, unamuonyesha vitu vikitokea, unamuonyesha kitu kabla hakijatokea kinakuonyesha. Fuatilieni sana nyinyi ambao mnaota vitu vinakuwa. Mlikwisha chanjwa na waganga. Sasa ni makinga, ni machanjo ya ovyo tu hayo, baadaye hayo ndio yakizeekea kwenye miili yenu mnaugua. Nimefundisha katika mada zangu, mada za zamani kabisa, bonyeza videos utapata mada nimefundisha madhara ya kinga za waganga katika miili ya wanadamu. Tunaleta haya kwa ajili ya kuwatoa watu katika upotovu biidhnillahi taala. Wewe ukiona hayafai, endelea na ndoto zako, lakini jiulize, umeshafanikiwa? Yule unayemtumia pesa za sadaka na kufanyia madua hayo, huyo ndiye anatajirika, wala hana utajiri anautoa popote, hamna. Hata hawa wanajifanya hawa wa upande wa pili hawa wanaombea watu utajiri kila saa, utajiri utajiri, wanapata sadaka. Yaani wanakusanya waumini wanapokuwa wengi, zile sadaka zile watu wanatoa zinakuwa nyingi, hamna lolote. Ya na atafanya usanii pale katika tiba, usanii tu, lakini sisi Waislamu unafanya dua za kweli kweli na Allah anamponya mtu kweli kweli na unakuwa strong kweli kweli. Nyinyi wafanyaje ruqya?
Hamjajua tu bana. Ndio maana na nyinyi mnaanza kupotea potea, mnakimbia kimbia. Alafu kazi ya ruqya fanya mwenyewe. Yaani habari ya kutafuta watu wanafanya ruqya, eti mtu anapatikana mgonjwa anambia mfanyie huyu. Yule akhlaki zake zikoje? Tabia zake, yani yukoje? Ni mwadilifu, mzinifu huyu, mwongo huyu, si mkweli huyu, mtafuta pesa tu 100% huyu. Saa ngapi atafanya ruqya mtu anapona? Kwa hiyo wakati mambo ya ruqya, mambo ya dua haya yana mtu mwenyewe Mungu amempa. Ndio maana mtu mmoja katika kisa kimoja alikuwa mtu mmoja anafundisha darasa, analetewa mgonjwa, akiletewa mgonjwa anamshika tu kichwani, anamsomea sura al-Fatiha, mtu kichwa kinapoa. Akileta mwingine siku nyingine akamsomea surati al-Qalam, Nun wal qalam wa ma asrun. Alikuwa yeye akisema tu nun, anakimshika mtu kichwani akisoma nun, mtu anapona. Siku moja hayupo, akaletwa mgonjwa, yupo mwanafunzi akamshika yule mgonjwa, na yeye akasoma sura al-Fatiha moja, kichwa baada ya kupoa kikazidi. Sasa wewe alipokuja mwalimu akaambiwa, fulani mwenzetu, mwanafunzi mwenzetu hapa, huyu fulani amekuja mgonjwa hapa tena, akamshika akamsomea sura al-Fatiha, kichwa baada ya kupoa kikazidi. Ila mwalimu anawaambia tatizo sio Fatiha, sura al-Fatiha kila mtu anayo, mkono wa yule aliyesoma sura al-Fatiha, mkono wake. Kwa hivi vitu hivi ni vitu muhimu. Sidhani kila mtu anajua kusoma Qur'an atakusomea dua utapona. Na nyinyi ambao mmeanzisha vituo vya kusomea watu dua, wewe kama ndio shekhe watu wamekuaminia, fanyia dua wewe watu, wewe hata wewe wachache, lakini fanya mwenyewe. Ya unampa mtu fanya dua, yule unampa kule, kafika kule kamaliza kumsomea anamtongoza huko huko. Mambo gani haya? Mimi napata napigwa simu nyingi, watu wanalalamika, watu wanatongozwa kwenye vyumba vya dua. Saa ngapi unapona wewe? Na wewe mgonjwa na unakubali kusomewa dua za hivi, kwani usitoke? Kwa hiyo wengi hii tunafundisha, tunawaambia na nyinyi mnafanya kazi za ruqya, itaqillah, muogopeni Allah. Lakini wewe mfanyaji ruqya, jitahidi uwe katika twaa, vitabu vimeelekeza, mnajua. Ukiwa katika twaa mambo ni mepesi mno. Kutokuyasema haya, mtaendelea kuwa mnafundisha watu ndoto. Sasa mmehamia kwenye utajiri, sasa mmehamia kwenye majini, na wewe unawaletea pesa. Hiyo wapi na wapi? Lazima sisi tuseme na tukemee, lazima tuambie itaqillah, muogopeni Allah. Kwa ndugu zangu, nakuombeni sana sana sana, lakini nimealeta haya kwa sababu watu wengi nawafanya dua. Baada ya dua nakwambia Sheikh, mbona sasa sioti ndoto? Alafu ndoto tuliambiwa ndoto ndio kila kitu. Wapi na wapi bana? Yaani wewe nikikusomea dua afu uoti tena, shetani alikuwa amekaa kwenye fahamu zako anakudanganya na huyo mganga wako, huyo shekhe wako, mnadanganyana tu, akikuotesha anakuambia mpigie shekhe. Alafu shekhe naye anakuambia hebu leta tuma sadaka tukusomee dua. Mambo gani haya? Kumuogopa Allah, na Allah tuongoze na waongoze wote. Allah waingize katika nyoyo maneno haya, hiyo sababu ya kuwabadilisha. Wa ma'alina ila albalaghul mubin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.